Mheshimiwa Mbunge, Waheshimiwa madiwani, kamati ya ulinzi na usalama, wakuu wa idara na wananchi mlioalikwa hapa. Asalamu alaykum. Msifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi labda katika haya ya leo kwenye kikao hiki cha kupitia hoja za CAG nichangie au nishauri yafuatayo. Kwanza kabisa niseme tu kitengo hiki cha ukaguzi kuanzia ngazi ya kitaifa, mkoa na hata kwenye halmashauri zetu kimeimarishwa vizuri, kimepewa mafunzo kwa halmashauri yetu. Pamoja na uchache waliokuwa nao, wanahitaji watu watano, lakini pia hata ukiwapa watu watano wanaweza wafanye kazi kwa kiwango kile kile cha kinachofanywa na watu wawili. Lakini pia tuwape inputs kama vile magari ya kusafiria mara kwa mara, na wito wa serikali ni kutoka maofisini kwenda kukagua ambako fedha inakwenda. Lakini pia katika hilo sasa, hoja zimejibiwa vizuri, zimewekwa vizuri, zimeeleweka. Tunaendelea kupunguza hoja, lakini tunaweza tukaendelea kuongeza hoja vile vile, na hoja zinaweza zikaongezeka ngumu au nyepesi kama alivyosema mtangulia. Nitoe tahadhari waheshimiwa madiwani kutokujihusisha na shughuli za manunuzi, kutokuwa wabia wa shughuli za manunuzi katika halmashauri yetu. Sikosei, sheria inasema unaweza ukawa mfanya biashara, unaweza ukawa na cheo cha udiwani, lakini bado ukaruhusiwa kufanya kazi za uzabuni, ila tu sio halmashauri yako. Unaweza ukafanya halmashauri nyingine na wale halmashauri nyingine wakaja huku, kwa sababu shughuli zetu sisi ni kilimo, biashara na wengi mmo. Lakini mnapoingia tu kwenye manunuzi moja kwa moja, kwenye kufanya biashara moja kwa moja na halmashauri, pale kuna conflict of interest.
Ya Ileje, lakini kipekee kabisa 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 wananchi mliokuja kwenye kikao hiki wa Ileje, mabibi na mabwana, habari za mchana au jioni tuseme. Ileje, Ileje, asanteni sana. La kwanza napenda nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu kama mkuu wa mkoa baada ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Brigedia Jenerali Nicodemus Elias Mwangela, ni Mtanzania kabisa, kijana wenu, kaka yenu, kwa wengine wakubwa mimi ni mdogo wenu, kwa wadogo wengine ni mzazi wenu. Kwa kweli nimefurahi sana, namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi kuja kutumika katika mkoa wa Songwe kama mkuu wa mkoa, na namshukuru Mungu hata kwa ridhaa aliyotoa Mheshimiwa Rais kwamba mimi Mwangela nije kutumika katika nafasi hii. Sasa kuhusu kilichonileta hapa leo, kwa kweli kazi mliokuwa mnaijadili hapa ndio iliyonileta kwa siku ya leo. Siku ya kuja kusalimiana na kuzungumza kwa urefu sana, Mungu atatupa kibali, na ni hivi karibuni nitakuja. Nina hamu sana ya kuja kuongea na nyinyi, nina hamu sana. Sasa kwa kilichonileta hapa, mimi nasema kitu cha kwanza, naomba niwapongeze wale wananchi waliokuja kusikiliza jinsi tunavyojibu hoja. Nyinyi wananchi kwa kweli mnastahili pongezi, na hivyo mlivyofanya ndiyo haki yenu. Lazima mtufuatilie sisi tunafanyaje kazi.
Kwa hiyo wananchi, mimi nawapongeza sana. Na kuhusu hiki kikao kilivyoenda, mwanzoni nilikuwa na wasiwasi, naona tu kimya kimya, wengine kumbe sasa hivi tuko kwenye dijitali, imeshasambaza kwenye simu, watu wanasoma. Mimi nilikuwa nafikiri wanasoma message tu, wako kwenye group huko, kumbe mko mnafuatilia. Lakini ule ukimya ulinistua kidogo, lakini baadaye nikaona activeness ya waheshimiwa madiwani, hasa baada ya mbunge kuanza. Manake huyu mbunge huyu mama yeye hajui tu, mimi namfahamu, tulishaenda sana kwenye bunge kule, yuko very active kule bungeni. Sasa nilikuwa nashangaa hapa, mbona hoja zinapita, lakini akaingia kati sasa kuanza kuchangia vizuri. Jamani, ukaguzi maana yake nini? Mimi nitaongea kwa ufupi kwa sababu wataalamu pale wameshaongea na DC ambaye anafanya kazi na nyinyi kwa karibu sana ameshaongea, anawafahamu usiku na mchana. Hayo aliyozungumza mmeyazingatia. Lakini ukaguzi maana yake nini? Ukaguzi maana yake sisi tunataka kuona wewe tuliokupa jukumu fulani unafuata sheria, unafuata taratibu, unafuata maelekezo. Ukiwa unafanya hayo, hawa mabwana hawana kazi, unatakiwa wajiondokee. Lakini kama mkileta yale aliyokuwa anasema mkuu wa wilaya hapa, ndio hivyo ndio hivyo, mnavunja sheria, mnakiuka taratibu, mnakwenda kinyume na maelekezo. Ndio maana hawa mabwana wanakuja sasa hivi. Kwa hiyo mimi nitoe ushauri kwamba kila mtu asimame kwenye nafasi yake akizingatia sheria, taratibu na maelekezo yanayomtaka katika ile nafasi anayoifanyia kazi. Mimi lazima nifanye kazi kwa kufuata sheria na taratibu na maelekezo ninayopewa, na wewe katika nafasi yako lazima ufanye hivyo hivyo. Na kama alivyosema mkuu wa wilaya na wataalamu hao, hoja tulizozijibu na zimefungwa basi zisije tena, kwa sababu eneo hilo tumeshazifanyia nini marekebisho na imeshapita, zitokee hoja zingine. Msaidizi wa rasi pale atakuwa amechukua. Kwa mfano, upungufu wa watumishi, hasa wale wataalamu kwenye elimu, kwenye afya, hili sisi kama mkoa tutalichukua na sisi tutalipeleka mbele. Matarajio yangu sasa, nirudie tena kwamba hizi hoja tulizozipatia majibu ambazo zimetokana kwa makosa fulani fulani yaliyofanyika, basi hazitarudia kwenye ukaguzi huu sasa unaoanza sasa hivi. Hawa waheshimiwa wabunge wanajua kule wanavyolalamika na nini, tunavyovunja vunja sheria, hawa wanapata shida kule. Wana maswali magumu wakati mwingine. Sasa sisi huku tufuate sheria na taratibu. Naomba nimalizie kwamba nimefurahi kwa michango yenu mlivyokuwa mnachangia, na niwatakie sasa utekelezaji mzuri na kujipanga vizuri katika majukumu yetu ya kila siku. Tuwahudumie wale wananchi.
Mkoa, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu, wananchi walioko hapa pamoja na viongozi wote wa meza kuu. Hii nataka kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Brigadier General Nicodemus Mwangela. Kwanza nikukaribishe Ileje. Nimefarijika kuwa umekuwa na sisi, lakini vile vile nikupongeze kwa uteuzi uliopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Naamini ameamini utendaji wako na ameamini kuwa utakuja kwa sababu wananchi wako wanaridhika, unajua kama hapa kuna kitu hakifanyi kazi. Lakini vile vile nashukuru sana kuwa kutokana na hizi hoja sasa kuna mambo mengi yataenda kurekebishwa, na sisi tuko makini, tuko makini sana. Pale ambapo tunaona kabisa watendaji wafanye kazi vizuri, sisi huwa hatunyamazi.
Na wanafikiri wanajua. Kwa hiyo nilikuwa nataka sasa kusema kwa tushirikiane vizuri zaidi going forward, tufanye kazi vizuri zaidi ili Ileje yetu iendelee mbele, isonge mbele kwa haraka zaidi. Tumekuwa nyuma ndio kwa sababu ya matatizo ya miundombinu, masuala ya watumishi. Kwa kweli tuna matatizo makubwa sana ya watumishi. Tunakushukuru kwa umesema utayabeba kwenda kuyafanyia kazi, utakuwa umetusaidia pakubwa sana. Lakini bado kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana, watendaji, madiwani na viongozi wetu, ili tuhakikishe kuwa taratibu zote zinazotakiwa kufuatwa zinafuatwa, lakini vile vile hata katika masuala mazima ya mapato. Tuna fursa nyingi za mapato. Nimefurahi sana Mheshimiwa DC ametaja vitu hapa. Sisi hapa kwenye swala la ardhi tuna viwanja vimeshapimwa, vinangoja kwenda kumalizia kidogo, tuna ile inayotakiwa ni kidogo tu, ili vile viwanja vyenyewe sasa kwa watu kuvipata, pamoja na kupata umiliki wa ardhi, lakini tutawaletea mapato nani ya halmashauri.
Nichukue tu fursa hii niwashukuru wadau wote ambao tumeweza kushiriki kikao hichi kikamilifu, lakini pia niahidi tu pia kwa ushauri mbalimbali ambao kwa mikono yote miwili na kwenda kuifanyia kazi ili swala la hoja kwetu Ileje iwe ni historia, kwa sababu tumemsikia mkaguzi akizungumza kwamba si dhambi ya halmashauri kuwa na hoja sifuri, si dhambi, kwamba si lazima iwepo hoja. Kwa hiyo tunazichukua na tutaenda kuzifanyia kazi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kwa ajili ya ajenda ya mwisho. Asanteni sana.
La CAG kujibia hoja za ukaguzi niweza kushiriki mwanzo mpaka hapa tunapokwenda kuhitimisha kufunga. Lakini na mimi pia kipekee nitoe shukrani kwa upande wa mkurugenzi pamoja na timu yake kwamba kwa kikao hiki niseme mmetutendea haki, waheshimiwa madiwani pamoja na wananchi wa Ileje. Hakika imeonekana mnajua hili ni jukumu ambalo mlikuwa mnakabiliana nalo na ambalo mlitakiwa majibu yapatikane, na hata kama majibu hayakupatikana ya kumaliza hoja zote, lakini imeonyesha jitihada zilizofanyika kwamba kweli mmetambua nafasi yenu, mmetambua jukumu lenu na mmeweza kutenda haki kwa kutafuta majibu. Lakini kwa yale ambayo yameonekana mengine yapo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kutafuta majibu hata kama hayajapatikana leo, niombe tujitahidi tutafute majibu na hizi hoja ziweze kufungwa. Lakini na yale ambayo yanapaswa sisi kuendelea kuchukua jukumu la kuwasiliana moja kwa moja na wizarani kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni upungufu wa watumishi, ikiwa ni madeni ya watumishi na mengine ambayo yako nje yetu, lakini tujitahidi ili tuendelee kwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru pekee na ninaamini una muda mchache. Kama halmashauri ya wilaya ya Ileje sio ya kwanza kufika, labda pengine itakuwa ya pili, kwamba ni ya tatu. Kwa mimi nimefurahi sana, lakini pia nitoe mwaliko tena kwamba tuna hamu kubwa kupata nafasi nyingine tena ambayo kama wewe mwenyewe ulivyosema kwamba utarudi tena. Nimefunga mkutano wa baraza hili, asanteni sana.